Ndani kule wazee wao hata mkigawana wao simu hawachukui au laptop sijui nini vitu vya ndani hawachukui, wao wanachukua cash tu, pesa tu.
Pesa.
Yaani deal yoyote ukifanya hata na mzee, yani mzee achukuagi mali, hana sehemu ya kuuza, na ndio itakuwa chanzo cha yeye kuja kung'oka.
Okay, sawa, tuendelee.
Umenielewa vizuri? Basi mimi yule bibi nikamwambia bwana, mimi kumleta hapa itakuwa vigumu. Wewe mwache kwanza na yeye apigwe pigwe na ng'ombe. Alipigwa na mwani kiasi kwamba na rais alikuwa anaenda road. Yule bibi alikuwa anaenda road tena kujiuza, si unajua zile alikuwa anaenda road tena kujiuza.
Kwa chizi. Ah, nyanya ndio umemshinda.
Sasa zile blaza kaenda, basi alimuoa tayari kaondoka, si unajua pale anaishi kwa, ikafikia tu nyumba aliyokuwa amepanga tena kodi hamna, akafukuzwa, akawa hana pa kulala, akawa analala kwa mashoga zake nini na nini zile, si unajua zile mitikasi,
Aha.
akawa analala kwa mashoga zake na nini, ndio ikawa hivyo maisha yalivyomshinda na nini, akaona no sweat, ngoja niende road tu. Kabidi tena aende road auze mazingira yake, si unajua zile, nitie maji kidogo kabisa.
Ah. Ah, tuendelee eh?
Basi ikabidi yeye aingie road huku, mimi huku na mimi na Mwenyezi Mungu tena anifungulia vijiriski kidogo, napata pata vijiriski, si unajua zile.
Endelea nani?
Umeona sasa? Basi nilivyomaliza mazingira yale pale sasa mimi nikawa najipatia vijiriski na nini, huku na kichanga mdogo mdogo, huku naendelea kukichanga mdogo mdogo sasa, unajua zile. Basi imeenda imeenda ile hali, yule bibia mwisho wa siku mnyama ikawa imemshinda, maisha yakawa magumu sana. Maisha yakawa magumu sana. Maisha yalipokuwa magumu sana, alipoanza kumshinda yule bibia, maisha yakawa magumu, yeye mwenyewe yule bibia ikabidi nyama iwe ngumu, apige simu Bongo sasa, aombe msaada. Yule bibia sasa ikabidi apige simu Bongo, aanze kuomba msaada wa kutaka kurudishwa Bongo, kwa sababu tena mambo yashakuwa magumu, hana pa kulala, alichukuliwa na shoga yake, mpaka shoga yake akamchoka tena, hana msaada wote, achangie hata kodi, shoga akamshinda, mwisho wa siku analala tena na yeye machakani.
Msaada. Tuendelee kunywa maji yanalala machakani. Ndugu zangu wadau mbalimbali kwenye kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni, tunahitaji sana support, tunahitaji sana kwamba wadau uweze kutuchangia, kutusponsor kuhusu kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni. Vipindi vyote hata kwenye ma TV, kwenye manini vinakuwa vina masponsor ambao watu wanaweza kusponsor vile vipindi ili kuendelea. Kwa hiyo sisi kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni hatuna sponsor yoyote, ni sponsor sisi wenyewe. Kwa hiyo tunaomba chochote kitu ambacho mnaweza mkatuchangia ili mradi kipindi chetu kiwe kinaenda viral pia na kiwe kinakwenda kina run kwa vipindi vyetu, kwa sababu kunahitaji pia tunahitaji bando kwa ajili ya kurusha vipindi kwenye YouTube bando, umeona. Tunahitaji pia kwa ajili ya kumpa pesa ndugu yetu bwana Tyreese, umeona. Tunahitaji pesa kwa ajili ya kuweza kununua vifaa kama vile kamera, mic kwa ajili ya kuweza kuendeleza kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni. Kwa hivyo vitu vyote vinahitajika kwamba sponsor yenu nyinyi kutusupport nyinyi ndio sisi tunaweza kuendelea na kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni. Na pia tunakaribisha kwa watu ambao wana uwezo kutupa matangazo ya biashara zao, basi hata tupate hata shilingi 2-3 wakati tumtangazie biashara yake, tuweke kwenye YouTube yetu na pia tuweke kwenye TikTok pia, ili mradi biashara yake tumtangazie ili tupate chochote kitu, ili mradi kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni kiwe kinaenda, kiwe kinajiongoza chenyewe, kisiwe tena kinategemea watu wengine. Kwa hiyo tunaombeni sana sponsor za watu ambao mnaweza mkajitolea, bwana sisi tunataka kudhamini kipindi hichi, basi naomba mtudhamini. Yoyote ambaye anaweza kutudhamini basi atakutudhamini kwenye hichi kipindi cha Maisha Ughaibuni. Bado tunazidi kumwaga moto. Na pia kama unaweza kutuchangia kwa pesa pia za Tigo Pesa, tuna Tigo Pesa ambayo namba ni 0713 21 24 34, na pia tuna M-Pesa Voda ni 0756 21 24 35. Namba zetu zipo kwenye YouTube na kila video ipo namba yetu kwenye YouTube, kwa hiyo mtucheki hiyo ili uweze kutuchangia Chochote kitu mradi tuweze kuendeleza na kipindi chetu cha maisha ughaibuni, ambapo bado tuko na ndugu yetu Bwana TYRESE, tunazidi kumwaga moto. Ehe, tuendelee TYRESE.
Umeona sasa pale bibie maisha akawa magumu magumu sana, umeona bwana, mpaka akawa anaomba sa tagi mtaani Bongo, si unajua zile watu waweze kumsaidia aweze kurudi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa watu akipiga simu sometime moja huko anaomba watu msaada nini,
Mm.
watu wakawa wengine wanashindwa kumuelewa, si unajua zile imekuwa kuwaje huku, kwani mpaka yeye saa hizi ukose nauli hata akurudia, si unajua watu hawazielewi changamoto watu wanazokutana nazo viwanjani, si unajua zile basi kila mtu akawa anajaji kwa anavyojua yeye na nini.
Mm. Mm.
Basi mimi tena mimi na yule bibi zangu bibi Candice tena maisha yetu yanaendelea mdogo mdogo hivyo hivyo, tupata vijiriski na nini hivyo. Maana leo tumekimbizana kimbizana na wazee, si unajua yani maisha yetu ndio vile tena maisha maskani.
Mm.
Mara leo wazee wamekuja mkimbizano, mara leo si hivi, leo si hivi, yani maisha kwa moto moto. Si unajua mara kumetulia mara hivi. Sasa siku hiyo nilikuwa zangu mtandaoni, nimeingia Facebook na peruzi peruzi, nikakuta message ya matoto Angel. Angel ananiambiaje bwana, da nimekumisi sana muda mrefu bato wangu sio na nini, sema jitahidi bwana, mimi nitakutumia mwaliko uje, nataka uje tuhamie huku, uhamie huku kabisa, uje tuishi wote huku. Mimi yani kuwa mbali na wewe siwezi, na mimi huku sasa hivi nimepata kazi, nafanya kazi. Sasa nafanya kazi, nitakuwa naenda kufanya kazi Bolivia, ila narudi zangu Santa Cruz nyumbani. Pale Bolivia unavuka tu boda kwenda Santa Cruz, sio mbali. Nitakuwa nafanya kazi huko na hii sasa hivi nimepata kazi. Kwa hiyo hivyo yani akanijengea mazingira. Na ile message kwamba kanitafuta muda mrefu, na mimi sasa unajua tena unga ushanikolea kuingia mtandaoni sometime kwa nadra.
Mm. Ah.
Nilipokuta ile message tena da, nikawa mimi nimemkumbuka kidogo. Kaona sasa hivi hapo itakuwaje? Ngoja. Nikamwambia mwanangu Uche, nikamwambia sikiliza mwanangu Uche. Hapa sasa hivi hapa uingiaji wa kazi ni mgumu sana sasa hivi kwa tobo hili hapa South Africa. Zimbabwe kule watu kuingia kwa kazi kutoka labda Brazil na nini, kazi ni ngumu sana, watu hata Zimbabwe hawaingii, watu hapa South Africa hawaingii. Tobo lilikuwepo pale Mozambiki. Na Mozambiki kwenyewe pale sijajua sasa hivi pakoje.
Mm. Mm.
Hebu ngoja tuende pale. Tukifika pale tutafute mabingwa mwanangu. Twende, kwa sababu sasa hivi watoto anafanya kazi kule. Kwa hiyo ana imani anapofanya kazi kule, nikienda kule mimi mwanangu tunaanza kushughulikia hata masuala ya uraia na nini, unajua mimi na mtoto kule. Itakuwa poa hata wepesi kama mimi hata nikiwa raia wa kule na nini baridi, kwa sababu wenzetu kule si wanaruhusu raia wa nchi mbili. Kwa hiyo baridi, mimi nikiwa hata na uraia wa kule kuna mambo mengine atakuwa mepesi mwanangu, mtu na mwenyewe nakufanyia hata mpango mazingira nini, unakuja na mpanga hapo muda huo, na huku na Candice naye nampanga hivyo.
Mm.
Kwa hiyo na nyinyi wote tunaenda kuishi wote pamoja, huku namwambiaga mwanangu Uche na Candice kakaa pembeni.
Mm. Mm.
Candice akakalipitisha hiyo swala, akamwambia baridi poa, mimi vyovyote vile, mimi popote pale tunasonga ni maisha yote unaotaka tuishi pamoja na yeye, yani yote mimi hata nje tunalala, yani bibi yeye akanipitisha hivyo, na kweli nishara naye sometime moja, ile sina hata hela ya kodi, tunalala tu nje, tunajua yani kwa life yote ni baridi tu.
Nasonga. Mm.
Mapenzi moto moto mpaka ikafikia hatua sasa washamba washamba wengine wanatiatia voko, si unajua zile wanamtaka shemeji yao na nini, afu yeye anakuja ananiambia basi mimi siulizi. Nikifika zingine nikishapewa ripoti zako tu kazi unayo.
Kinda ponda hiyo.
Yaani nikishapewa ripoti zako tu kwamba unamsumbua shemeji yako, shughuli unayo, kazi unayo, mazingira yote nitakayokutana nayo kwanza ni yangu. Na nakuangalia yani siku hiyo, na nakusubiri siku hiyo ambayo ndio umenona, kama unauza hata booster nakusubiri siku hiyo sasa ndo ushauzauza sana, naona kabisa yule pale akose hata mfukoni hela ya booster mbili tatu, alafu ndo namfuata pale. Wewe mwanetu kwani vipi? Wewe umjui huyu? Oh, huyu nani yako? Wewe si unajua huyu kama mimi mke wangu, afu huyu kwa nini mazingira kibao? Si unajua zile unamletea mimi noma kama hiyo, bibi ndo alikupa. Akiniambia tu bwana yeye fulani bin fulani hivi, basi shughuli unayo. Siku hiyo sasa nikamwambia mwanangu Uche, kwa hiyo unasemaje mwanangu, tufanye hata kama vipi harakati hizo? Ngoja tutafute hapa randi hata 5,000 au 10,000, tukiingia pale tunatia tu tunashughulikia passport kwa urahisi mwanangu, wewe si lugha unaongea, unatoka mwanangu kwenda kumsikilizia mama watoto anachokuitia. Tukawa tumepanga mimi na mwanangu Uche na Candice kwamba tutoke tuje zetu Ubanguni tusikilize ndombolo za pale, kama kukiwa kuna tobo tuweze kufanya mpango pale, kwa sababu si michongo tu pale inafanyika.
Michongo pale inafanyika na mtu anasafiri. Sometimes mmoja anasafiri mtu pale hajui hata kuongea Kiingereza. Sijui unanielewa? Lakini dokumenti zake au nini, dokumenti zake za kusafiria, anakwenda kama mwanamichezo, anakwenda kama mwalimu, anaenda kama mwanafunzi, anaenda kusoma kule.
Mm.
Anatengenezewa dokumenti, inategemea na jinsi gani, yani wepesi ipi itakuwa wepesi kwake.
Inategemea na nini gani kwake.
Basi nilipomwambia vile ikabidi sasa tupange safari sasa twende Ubanguni tukatafute wazungu pale. Si unajua zile. Kweli mwanangu mdogo mdogo tuko saa tatu hapo, mimi Uche na Candice sasa tunaenda zetu Ubanguni.
Mm.
Tumefika Ubanguni, tumefika pale boda kama kawaida na mbibie yeye ikabidi sasa tubinjuke njia zetu kama kawaida. Si unajua tena si wakali wa donta tena. Hatutoi pasipoti, hatuna pasipoti wala nini, sisi tunalipa nauli tu. Ila tukifika boda pale kama kawaida yetu tunabinjuka upande wa pili tunaingia huku.
Unabinjuka.
Yaani huku tunaenda muda wote, ukitaka hata kuja huku upande wa pili huku tunaingia, yani kama kwetu. Wala tutumii na hatuulizi pasipoti. Tukutana na wazee upande wa pili huku tunaruka nao na lugha tunaongea nao. Kwa hiyo yeye ikawa ndio hivyo, wenyewe washajua, wanaona kama raia. Tulipofika pale kweli tukabinjukia upande wa pili. Siku ya kwanza tukafika kwanza tukaingia mafahara kwanza kula vyombo. Si unajua na yule bibi naye anagonga tiki ile Candice Nikampitisha kule akala vyombo vyake mwenyewe mdogo mdogo, na sisi huku tunakula vitu vyetu tena.
Mm.
Tumekula kwanza, tumekula vitu, tumekula vitu, tumekula vitu, tuko bwi. Si unajua zile. Ikabidi sasa nianze kuwauliza wanangu, bwana hapa mwanangu bingwa nani? Hapa naambiwa bwana bingwa alikuwepo yule yule mwamba Chidi Mabia na akafa. Basi la yule ndo mwamba alikuwa pisa. Nikamwambia yule mimi namjua, yule mimi namjua na nishawahi kufanya naye kazi. Si unajua zile, yule mimi namjua na nishawahi kufanya naye kazi.
Mm.
Na naulizia kwa sasa hivi nani kalishika soko la sasa hivi, nani ambaye ndo mzungu anayesumbua hapa?
Soko.
Hapa mwanangu mzungu anayesumbua hapa mwanangu, janki moja anaitwa Sele. Sele. Basi baridi, ngoja mimi nimtafute. Siku ya kwanza kweli hatukuweza kuonana naye. Sasa na yeye naye si ashakuwa adimu adimu wa bingwa, haonekani onekani.
Mm.
Wakati siku hiyo kabla hajaweza kupata riziki hizo alikuwa muda wote anapatikana maskani. Kwa kila tukipanga mzee tutaonana naye wapi? Yule mwamba haji kuonana maskani, haji maskani. Siku hiyo tukapanga labda Ijumaa akitoka kuswali, tukaulizia, tukaulizia, ulizia, tukaambia bwana anaswali msikiti fulani Mzeu. Tukaenda siku hiyo Mzeu tukaswali wote pale. Baadaye nimewahi kutoka, sisi tuko mlangoni tunasikilizia labda atatokea hapa, atatokea hapa, si unajua zile. Hola, tumemtafuta, tumemtafuta, tafuta tafuta naye mpaka tukaja tukapata namba yake. Siku hiyo tumeenda kwenye duka lake. Tukaambiwa bwana, ila hapa ndio duka la huyu mtoto huyu anaitwa Sele, ndio duka lake, poa. Tukaomba namba yake pale tukapata. Tukamtumia message. Bwana, sisi mwanangu ile watu wa kazi mwanangu, siku nataka viongo mwanangu mazingira hapo hivi hivi, na nikamuelekeza yani, kama una mfuko wako hata miwili mitatu mibaridi na kubebea fresh, niko na mwanangu na niko yani tuko mtu tatu, yani mtu tatu timu moja yako ya kibabe, kama una kazi yako yoyote sisi tunakupelekea. Sijui unanielewa vile. Tukajiintroduce vizuri kuna ile message na nini tukamtumia. Yule bingwa siku ya kwanza kuiona message akabullshit tu, akuichukulia ile uzito sana, akaiflash.
Mm. Ni plus?
Si tumekaa siku ya pili, tukatuma tena message.
Mm.
Yule mwamba tena kuisoma, akaivalia. Siku kama ya tatu ile, siku kama ya tatu tumekaa, yule mwamba akapiga simu. Bwana, kwani wewe nani? Message yako leo siku kama ngapi nimeiona? Nikamwambia sasa mwanangu, message umeiona unasema una siku ya tatu. Mbona unakuwa unadharau mwanangu, au ndo vijiriski hivyo? Si unajua na mwenyewe na shiti, naanza kumtumia shiti. Au kwa sababu mwanangu una vijiriski kidogo, unakuwa unadharau dharau. Umesema mwenyewe message siku ya tatu unaiona, message hiyo hiyo moja, lakini leo siku ya tatu unaiona inatumwa hiyo hiyo. Kwani wewe hujataka kusikiliza? Kwani wewe nani? Nikamwambia sasa sikiliza. Wewe njoo tupange sehemu fulani tukutane na nini, tupange mazingira. Sasa mitikasi tutaongea kwenye simu. Wewe vipi mwanetu, nawe unakuwa kama sio dira Basi poa, nitafuteni kama hivi Ijumaa au Jumapili nitakuwa niko nyumbani na familia. Nitakupigieni simu mje tuonane. Kweli tukawa tumepanga sasa siku ya kwenda kukutana na ule bingwa. Siku hiyo sasa ile imefika Jumapili nini, yule bingwa bwana, mje kwenye mishale kama saa 4 hivi saa 5 nitakuwepo niko mtaa fulani, mtaa fulani pale, nimeenda kuwachukulia mizagazaga watoto. Ndio naelekea kwangu. Kwa hiyo tutaonana pale tufanye mazungumzo ya nini? Afu mimi nitaondoka kwangu. Kweli tukaenda na appointment yetu pale pale tulipokuwa tumepanga tukakutane. Kuna KFC moja pale pale Mzee ujuu kule. Tumepanga pale tukutane siku hiyo, ile kaja pale ta ta ta.
Bwana yeye vipi? Nikamwambia bwana yeye ndio kama hivyo. Zia hapa yeye kazi mwanangu, yeye nakumezea mifuko miwili mmoja, yani nakupelekea ni bali baridi. Akaambia basi poa, kama mazingira ndio iko hivyo kwanza bwana mimi unajua siwajui. Afu kazi hizo mwenyewe unaelewa mazingira ya trust. Sasa tunafanyaje? Nikamwambia sikiliza, kutokana na mazingira ya trust afu na sisi tuna shida na hela baridi. Mimi